Bwana, nikukumbushe tu leo wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kuanza hamasa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club versus Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Hamasa inaanzia hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tayari mzee wa mjukuu wa mzee Majuto amekwisha kuwasili hapa tayari kabisa kuanza hamasa ya kuelekea katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad. Tuko hapa tuzungumze naye mawili matatu mapema kweli kweli. Mzee Majuto, kwanza mambo vipi?
E bwana, mambo fresh.
Uko fresh?
Mimi namshukuru Mungu nipo good kabisa. Yeah.
I say mapema sana leo. Vipi?
Leo ni mapema kama unavyoona tumefika hapa kwa sababu ya kukutana ili kuweza kufanya hamasa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, na tupo hapa viongozi na mashabiki mbalimbali ambao ni maarufu. Tupo hapa kwa ajili ya hamasa hiyo ili tuweze kuwapa watu hamasa na waweze kujua kwamba sasa hivi Simba ipo vizuri. Simba hamasa ikiwa inaonekana na watu pia wanajipa ile imani kusema kwamba kweli kama hamasa hii inafanyika basi uwezekano wa kumpiga Wydad Casablanca upo vizuri kabisa.
Bwana, ulishuhudia mechi ya jana, performance ya Simba?
Yeah, yani kwa mchezo wa jana mimi nahakikisha kwamba Benchika basi yeye atakuwa sasa hii Simba ni ya kwake. Simba hii ataimiliki yeye na hatopangiwa na mtu yoyote. Yani yeye ataamua atakachokifanya yeye kama Benchika. Tupo tayari kumpa nafasi hiyo ili aweze kuitengeneza Simba vizuri.
Umeridhishwa na performance ya John Raphael Bocco? Wengi walipiga kelele kuhusiana na yeye.
John Raphael Bocco ni mtu mmoja ambaye fantastic sana, kwa sababu John Raphael Bocco huwa watu wanampa lawama, alafu yale malawama yeye anachukulia kwamba basi tu anayaweka moyoni, ila anayaona mengi ambayo yanofanyika katika viwanja, mastreka ambao ni wenzake wanaopata nafasi na wanakosa, lakini yeye ambaye anapewa mzigo na lawama kwamba John Raphael Bocco yeye hawezi, yeye kashakuwa mzee. Basi ndio jana sasa amewaambia kwamba mimi ni John Raphael Bocco, mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa Simba Msimbazi, mtoto wa hapa hapa. Umeona eh? Kwa hiyo jana ametuonyesha kwamba mimi naweza, mnaponizalau naombeni mnizalau, lakini naweza. Msije mkanichukulia labda mchawi au nini. Siku zote unapomsema mtu angalia kwanza huyo mtu unamsema katika nani gani, kwa sababu John Raphael Bocco amesemwa sana, si unanipata vizuri? Yeye ni mzee. John Raphael Bocco yeye anaonekana kwamba yeye kashazeeka na hawezi tena kufanya kazi, kazi yake imeishia pale. Kwa hiyo watu wamwache. Lakini hebu angalia jana amewaonyesha katika mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba, amefanya kitu ambacho kimeonekana, nafasi mbili amekosa moja, moja amefanyaje? Amepata. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata sisi mashabiki tunafurahi na sisi mashabiki tupo tayari. John Raphael Bocco ingawa tunamuona ni mzee na kweli amekuwa kidogo umri umeenda, basi Benchika asimwache, anatakiwa yeye katika zile nafasi sawa, zile nafasi zile za mwishoni basi uweze kumweka ili aonyeshe sasa kwamba je, mimi ndio John Raphael Bocco. Mpe tu nafasi za mwishoni, dakika 80 mpe John Raphael Bocco, dakika 80 mpe tu John Raphael Bocco, utaona matunda yake kuliko ambayo matunda yaliyoanza mwanzo. Hili tunda ambalo ni la mwisho sasa utaliona ni la thamani kuliko matunda mengine. Hiyo ndio siri ya John Raphael Bocco.
Bwana mzee, mjukuu wa mzee Majuto, ni performance ya Simba ya jana imekuwahisha kabisa kuelekea kwenye hamasa hii ya leo.
Kwanza hamasa tukiwa jana tulikuwa watu wengi, asilimia ya watu wengi kidogo tumenyongeka. Sawa, lakini sio mimi. Nikisema watu wengi na maana tupo wengi. Wengi hawajafika uwanjani kwa sababu ya Simba kwamba je, itafanya kitu gani?
Watu wana wasiwasi.
Sasa wasiwasi ishatoka. Sasa hivi hakuna tena wasiwasi, hakuna tena kwa mashabiki. Leo hii tunaingia katika viwanja vya Zakhem. Tunafanya hamasa na sio Zakhem. Viwanja vyote, sehemu zote, Kinondoni, Manzese, wapi, tunatembea Simba ili kuwapa hamasa mashabiki kwamba hii Simba ndio imewaka. Simba hii sasa kuweni barabara kabisa kwamba ule ushabiki ambao tulikuwa nao toka mwanzo, basi sasa hivi Tuendelee nao pale pale.
Wengi walisema, baadhi ya mashabiki wakati Simba ikafanya vizuri, Ahmed Ally akienda Mbagala basi watampiga mawe. Hamuogopi hilo?
Hayo ni maneno. Huyu nani msemaji wetu Ahmed Ally ni mtu ambaye kwanza tunasema kwanza kule kuna watani wake.
Ahmed Ally.
Sawa, afu yeye ni mtu wa kusini. Si unanipata? Hiyo ndio njia. Kwa hiyo unakuta wale umakonde si wa makua wa nini, kwa hiyo unakuta yule si hatumtaki si nini na nini, ni maneno tu. Lakini katika mchezo hakuna mambo hayo. Mchezo lazima ukubaliane na mambo matatu: ushinde, utoke nani sare au ufungwe. Si unanipata? Kwa hiyo hakuna timu ambayo isiyofungwa. Timu za Ulaya zinafungwa. Wewe hapa upo nyumbani Tanzania unafungwa. Kwa hiyo hakuna mchezo wa hasira, hakuna kusema wewe mshabiki utampiga huyu msemaji wetu utampiga vipi? Hakuna vigezo ambavyo vitakaofanya wewe umpige kwa kitu gani? Ila anapoongea maneno yake watu wanayatekeleza, na baadaye yale maneno unakuta watu yale maneno sio yale alozungumza na mchezo tofauti. Sio unanipata? Kwa hiyo ndio maana watu wanaona kwamba Mohamed Ali anaongea hivi alafu baadaye inakuwa hivi. Sio hivyo, ni mchezo. Kwa hiyo ili mradi mapengo, afu niwaambieni kitu mashabiki. Zile goli tano zile, zile goli tano zile za Young African zimefufua makaburi, zimefanya Simba kuanzia sasa iwe imara.
Zile za Young Africans.
Kwa nini? Tumepata shida sana. Kumbe naonekana usajili umeenda vice versa. Naonekana kwamba Simba hii wachezaji hawapo vizuri. Waliosajiliwa mpaka sasa wamekuwa wao ni watu ambao wa kuumwa, wakina Klamo Duchu hatumuelewi na nani wengi ambao waliosajiliwa. Lakini wanapambana wale wale ambao wakina Saido, John Rafael Boko, Mohamed Hussein, Inonga Baka, at least kidogo ambaye mtu anaonekana ni huyu Shefondo Malone. Anafanya kazi kubwa, ndo mchezaji ambao tunamuona kwamba yupo vizuri. Performance yake kila mtu anaipenda. Kwa hiyo wakipata watu wengine ambao wa kuwasaidia, basi mimi nadhani hata yule tunaomuona tunomsema mzee huyu nani Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo na yeye pia atakuwa ni mtu labda anaanzia benchi, sawa, anakuja kuingia kipindi cha pili. Kwa hiyo atakapokuwa anafanya hivyo, basi hata na yeye anapata muda wa kupumzika, akili inapumzika. Kwa hiyo nakuta Simba itafanya vizuri. Kama John Rafael Boko ameingia kipindi cha ngapi? Siku zote yupo benchi. Leo hii ameingia kipindi cha pili, dakika za mwishoni. Ameona mchezo ulivyoenda, ameusoma, akaperform vizuri. Kwa hiyo hata kina Ntibazonkiza, Shomari Kapombe wakipata mibadala ya wao, basi nadhani sisi tutafanyaje? Simba tutakuwa imara zaidi. Ila sasa hivi Mohamed Hussein atakuwa ni mtu ambaye yeye jana alicheza sawa dhidi ya Kagera Sugar. Haya tena atacheza na Wydad Casablanca siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumanne hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado ni mtu ambaye anahitajika apumzike kimwili pamoja apumzishe akili yake vizuri.
Bwana mjukuu wa mzee Majuto, tumalize na hili hapa. Pigo lako hilo limeniacha hoi kweli kweli. Hii ni pigo la Misso Misondo au vipi?
Bwana, hili kwanza niwaambieni mashabiki, hili ni pigo la Misso Misondo. Leo tukiwa tunalitimbuiza pale katika viwanja vya Zakhem Mbagala. Sasa hii ndio Misso Misondo kama mlishakuona wale wazee wa hivi. DJ tumetoka mbali, ahe ahe, DJ tumetoka mbali, ahe ahe. Sasa leo wamemfuata DJ. Wamemfuata DJ hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na tukiwa tupo hapa tunasubiriana kazi iweze kuendelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana. Asante sana. Tupo.
Huyu ni mjukuu wa mzee Majuto, tayari kabisa kwa hamasa ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, lakini pia kuelekea pale viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Timu nzima ya Ngwale Sports HD tuko hapa kukupa kile ambacho unakipenda, tayari kabisa kwa hamasa, tukimsubiri Ahmed Ally lakini pia na mashabiki wengine wa Simba Sports Club.